Alfu mili maili hizo hatuliwezi. Mtume anasema siku ya Kiyama litakaribishwa juu ya vichwa vya watu liwe kadri ya maili moja, litakuwa kadri ya maili moja. Bali baadhi ya ulama ulhadithi wanasema siku ya Kiyama litakuwa biqadri mirwad. Mirwad ni ule mti wanaotilia watu wanja katika macho yao. Kwa hiyo litakuwa kama vile mti wa wanja na jicho la mtu lilivyokuwa ukaribu jua. Hatutoliweza, hatuliwezi sasa, tutaliweza siku hiyo? Watu wataadhibika na joto la jua tu, lakini kutakuwa na kivuli. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli ni mimi na wewe kijana, lakini tuliokulia katika ibada. Kuna vijana mpaka leo hawajaujua msikiti, watu wakisali wanaelekea wapi, wanaona watu wanaingia tu msikitini. Wanakuja siku ya maziko, lakini karibu na msikiti kule pembeni, ami yake, babu yake, bibi yake kafa, kambeba, kafika naye mpaka msikitini mlangoni, kawaachia wenzake, yeye anabakia nje, anabakia kuchungulia, kwani wanafanya nini? Ukiuliza jina lake kubwa, anaitwa Muhammad ibn fulan ibn fulan ibn fulan. Hajajua hata namna ya kusali ni vipi, hajajua watu kufunga, ikifika Ramadhani anajilia. Ana uwezo hija haijui, sadaka na zaka hazijui, maisha ya Kiislamu hayatambui. Hivi anavyokaa, ana mwanamke anafuga nyumbani kwake, bali si mmoja, kila mtaa naye amezaa watoto wa nje ya ndoa kila kona. Maisha yake ndio hivyo hivyo tu, hajui kama siku moja atakufa na huu wakati unampita, atatamani kurudi katika dunia, hatopata nafasi hiyo. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla uzee wako. Sahataka qabla sukumik, nguvu yako, afya yako kabla ya maradhi. Patiliza vizuri, tumia vizuri siha. Sasa hivi umzima ndo umefika hapa, umzima ndo unanisikia, umzima ndio umefanya lile na lile na lile. Ukija kuwa mgonjwa hutoweza kufika hapa, hutoweza kusema hili, hutoweza kutenda hili, hutoweza kufikia hayo uliyoyafikia. Uzima wako muhimu, ufanyie mazuri. Sahataka qabla sukumik, siha kabla ya maradhi. Faraghak, tumia vizuri wakati wako kabla hujatingwa, hujakuwa bize. Tumia vizuri wakati wako kabla hujatingwa na shughuli. Faraghaka qabla shughlik, tumia vizuri wakati wako kabla hujaingia katika matatizo ya kushughulishwa na dunia, na unashughulika usiku na mchana. Ukiulizwa unachokishughulikia kipi, huna. Hayya ala sala qad qamati sala, ndo mwanzo uko markiti unauza ukinunua. Ukirudi nyumbani, hebu nionyeshe kilichokufanya mpaka sala hukusali, unauza tu ukinunua, kiko wapi? Hakuna kitu. Huyu anashughulika, jogoo linawika la alfajiri, hata kabla ya adhana yeye ashanyanyuka. Anakwenda wapi huyu? Kumsujudia Mola wake? La, anakwenda kutafuta hela, na yareti angekuwa anakuja nazo magunia kwa magunia nyumbani, anakuja na mwisho 15,000 hazitoshi hata ulo mlo mmoja. Amehaha huyu mchana kutwa, hakumsujudia Mola wake hata kidogo. Aliona hata ule wakati wa kusujudu atakosa fedha, akatumia wakati wake wote kutafuta, na yareti angekipata alichokitafuta. Faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, utajiri wako upatilize kuutumia vyema kabla ya ufukara. Hivi hujui kama kulikuwa kuna watu ni matajiri sasa hivi wamefilisika? Una habari kwamba kulikuwa kuna watu wanacho leo hawanacho tena? Sasa walipokuwa nacho walikitumia vipi?
Walipokuwa nacho hasa, mifuko imetuna, imejaa, walitumia vipi? Walikuwa na uwezo mkubwa. Kila ukipita unaambia nyumba ya fulani, gari ya fulani, kiwanda cha fulani, duka la fulani, kila project utaambiwa fulani fulani. Huyu vipi? Ana nafasi mwenzetu. Lakini kuna wakati mwingine unafika yule mtu yule yule, thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Shilingi 10 akawa hana mfukoni, amefukarika. Sasa alivyokuwa nacho alikitumia vipi? Kazi yake alikuwa kihonga tu, anamtaka mwanamke huyu, anampa mulku wa Suleiman, akimpata anamtafuta na mwingine, kwa sababu anazo nyingi, anaona hazishi hizi, anakwenda bichi na wanawake wanne, wawili huku wawili huku, kisha anayafanya ya kuyafanya kwa mali yake tu, anatumia, ana spend kila weekend. Huyo hakai mjini, yuko mbali katika fukwe za bahari, anatumia tu, hajui kujenga msikiti, hajui kujenga madrasa, hospitali, shule, watoto wakasoma, zaka haitambui, hatambui kitu chochote. Naona ndo kapewa tu, atakuwa nacho kila siku, kitahamaka baina lailatin wa duhaha, hakuna tena. Majumba yanapigwa mnada, madeni ni mengi, kila mmoja anakuja mahakama inamchukua, anakuja falto saaluka la yamliku shay'a, mpaka akitaka kusafiri anachangiwa nauli. Alikuwa tajiri, sasa amekuwa fukara na maskini. Na mifano hiyo iko mingi. Hukuweza kuwaza wewe kwamba fulani huyu siku moja atakuwa kama hivi, lakini amekuwa. Hukuweza kuwaza kama huyu fukara huyu siku moja atakuja kunikopesha yeye mamilioni ya pesa, lakini inatokea, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya kazi hiyo. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ukipatiliza vizuri utajiri wako, uwezo wako, ukiupata tu, Maka nenda, zaka toa, kheri fanya, misikiti jenga, visima chimba, shule jenga, kheri tanguliza. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ulichokitanguliza ndicho kinachobaki, unachotumia wewe kitakwisha. Bibi Aisha alikuwa akiwa na mali anazichukua anazitia miski, zinanukia zile shilingi. Kabla ya kuzitoa sadaka anazitia manukato, alafu anampa fukara. Anaulizwa, ya Aisha lima tumassikina dirhaman, E Aisha, kwa nini unatia miski dirham kabla an tatasaddaqi bihin, kabla ya kuzitoa? Bibi Aisha akasema, ana adauha fi yadi llahi qabla an adaaha fi yadi lmiskin, hizi hela huwa nazidondosha katika mkono wa Allah kabla hazijadondoka katika mkono wa fukara. Anazipokea Mungu kwanza. Napenda anachokipokea Mwenyezi Mungu kiwe kizuri, kinanukia. Hawa watu waliojua fadhila za kutoa, walichokuwa nacho hakikai, wanakipeleka. Akaulizwa mmoja, kwa nini unatoa mali yako hivyo? Umewawekea nini watoto wako? Sadaka hizo kwa wingi, mbona utafukarika? Chunga, eka akiba kwa ajili ya watoto. Akasema, in kanu muhsinina fallahu yatawalla almuhsinin. Unaogopa watoto wangu watafukarika? Ikiwa ni wema watoto wangu, Mungu anatawala maisha ya watu wema. In kanu musiina, ikiwa ni waovu, falimadha atruku lahum malan yastamiluna ala alfahsha wal munkar, kwa nini niwaachie watu waovu mali?
Nampa Mungu hiki kwa sababu nitakwenda kukikuta kule, na hawa nao watafute cha kwao. Ikiwa ni wema, Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadid. Wema wanatawaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwani yule mtoto ambaye wazazi wake walikufa wakamwachia mali na wazazi wameondoka katika dunia, kwa sababu wazazi wake waliokuwa wema, ile mali ikawa inapotea inapotea inapotea. Watoto walikuwa ni mayatima, ni wawili, wameelezwa katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu akamtuma nabii, nabii mzima, akamtumikie mayatima hawa wawili. Tena sio mmoja, manabii wawili. Maana riwaya nyingine nasema Khidri pia alikuwa nabii. Hawa watu wawili wanatumwa na Mwenyezi Mungu, kashughulikeni. Kushughulika kwenyewe, protect ukuta ule, kuna mali ya watoto mayatima. Sababu nini ya Rab? Kwa sababu baba yao alikuwa mtu mwema. Wema wake Mungu anauchunga mpaka kile walichofanya kinawafikia watoto wao. Naam. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yote haya yanaambizwa katika Suratu Al-Kahf kwa sababu ya wema wa mtu mzima aliyekufa. Tena ulama wa tafsiri wanasema bali alikuwa mzee wao wa saba, hakuwa hata wa kwanza wala wa pili wala wa tatu. Qala in sa'altuka an shay, mwisho mwisho wa aya, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Kikuuliza tena usiandamane nami. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faaqama qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynik saunabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Amma as-safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma wa amma al-jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. Umeona habari? Wema ndo hauozi. Fanya wema. Ghinaka qabla faqrik, shababaka qabla haramik, sahataka qabla saqamik, faraghaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik, wa hayataka qabla mautik. Patiliza uhai wako, tumie vizuri life yako kabla hujafa. Unajua lini utakufa? Walmautu aqrabu ilaika min shiraki na'lik, mauti yako karibu zaidi nawe kuliko soli ya kiatu chako. Kila siku anakukodolea macho ya Israeli, wakati wowote utaondoka. Mimi na wewe huenda ikawa leo au kesho au kesho kutwa au sasa hivi. Wa kam min fata yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata alqabri wa kam min sahihin mata min ghairi illatin Wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri wa kam min ursin zayyanuha li zawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi lailati al-qadri faman asha alfan wa alfaina sanatan fala budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Mauti hayo. Ni vijana wangapi tuliwatizama nyuso zao tukawaona mashababu kweli kweli, tukawapigia hesabu, huyu labda mwaka 2050 huko ndo anaweza kidogo akawa mgonjwa mgonjwa. Kesho tunasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kam min fata yurtaja tulu umrihi, ni vijana wangapi wanatarajiwa kuishi sana. Waqad udkhilat arwahuhum dhulmat alqabr, kumbe washazikwa wenyewe hawajitambui. Maiti mtarajiwa, unacheka ukila, ukienda, ukitembea, ukicheza, ukifurahi, ukiimba, mwili uko kaburini. Ni harusi wangapi tumewapamba tunawapeleka, kumbe roho zao usiku wa cheo zinachukuliwa. Atakayeishi hata miaka 1000, lakini atambue kwamba siku moja atarudi katika kaburi. Patiliza vizuri maisha yako kabla ya uhai wako, kabla ya umauti wako. Usije ukaja ukaomba kurudi katika dunia kama wanavyoomba kila siku, Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, ya Rabbi nirudishe duniani, ndo siku yangu imefika hivi ya Rabbi, ndo Israeli kisha kuja, ndo wakati umefika. Anakuja baghta, akifika unakuwa surprise, ndo tayari, kwa sababu kila mmoja ana ambition zake, ana mtazamo, ana tumuhu. Kila mmoja katika akili yake sasa inazunguka. Ndio maana ana invest, ndio maana anafanya biashara, ndio maana anajenga jumba la kifahari, ndio maana anaweka mali akiba benki. Anasema hii akiba yangu hii nini nitatumia siku za mbeleni, miaka nikishakuwa mzee, nikishakuwa mtu mzima, nikiwa mgonjwa nitajitibu, nipone, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ana tamaniyati nyingi katika maisha yake. Ni wangapi wanaoacha mali zimekaa benki, wenyewe wameziacha, wameshazikimbia. Bali kuna wengine wanajenga majumba mazuri, hata kulala siku moja halali, anaikimbia. Kaacha kujenga nyumba ya akhira, pamoja na kujenga nyumba nzuri ya duniani, akaghafilika mwenzetu kuijenga nyumba yake ya akhira. Na nyumba ya akhira haijengwi kwa matofali, haijengwi kwa zege wala madirisha wala mabati wala nondo, inajengwa kwa amali njema, jinsi ya kutumia wakati wako vizuri. Watu wa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu anatuambia habari zao kubwa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumqra'u kitabiya, kwa furaha, yurafrifu ala wajhi, atawaita njoni, njoni, njoni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, nilikuwa na hakika kuipata hesabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Maisha yameridhiwa na Mwenyezi Mungu, yale maisha yenyewe yana radhi. Sikwambia atakayeishi ndani ya yale maisha. Wapi? Fi jannatin aliya, katika pepo ya hali ya juu. Qutufuha dania, vichumwa vyake havikukalifishi. Maana ukienda shamba kuna wakati mwingine mpaka uchukue ngazi, mpaka uchukue mti mrefu uafikie yale matunda unayotaka kuchuma. Peponi Mtume saa salam anasema matunda yake yanakufuata wewe. Kuna tunda moja liko juu pale, ile ikipita katika akili yako unalitaka, basi linakufuata wewe. Haya ni chume, unachuma, unakula. La yukallifuka qu'udan rukuban wala qiyama.
Haikukalifishi. Khudhu kutufuha dania, matunda yake yameregezwa, yamekurubishwa, yako karibu nawe. Allah anasema kulu, kuleni, washrabu, kunyweni, hanian, furaha leo furaha, starehe leo starehe, enjoyini. Mlijinyima vingi sana duniani, mlikuwa na wakati mzito. Alfajiri maji baridi unakoga, unataka kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, subhana rabbiyal a'la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tabu, dhiki, mali unatoa huku jasho limekutoka kuitafuta, unammegea huyu, unakwenda Maka, zote hivi hanian, leo starehe hii. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, mmepitisha wakati mgumu katika siku zilizopita. Yaumun mafqud, siku ya jana hiyo, kama imeshakupita hairudi tena ndugu yangu. Sasa kuna yaumun mashhud. Yaumun mashhudi ndio leo tumeishuhudia. Yaumun mafqudi imepita, kama ulitenda ndo umetenda, kama hukutenda ndo yamekwisha. Ukitamani kurudi hairudi tena. Lianna amsi lan yasira ghadi, kwa sababu jana yangu haiwezi tena kuwa kesho, imepita hiyo. Sasa ni yaumun mashhud, ni siku iliyoshuhudiwa. Na hii siku huwa inanadi inakuambia, yabna adam ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim.